The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Bunny Talk Show, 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 Bunny Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show 2020. Ndio kama hivyo mambo yanazidi kuwa mazuri. Naona kabisa utakuwa unajiwaza, unafikiria imekuwaje, lakini yes, najua tena ugonjwa wa corona unatusumbua duniani kote, na sasa hivi limekuwa ni janga pia hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo niko, lakini siko na audience, nitakuwa ni mimi mwenyewe. Na katika hilo naomba nikwambie, sisi The Mboni Show tunazingatia. Niko hapa Hotel Verde nikiwa sambamba kabisa na sanitizer yangu kuhakikisha najilinda mimi na mlinda na mwenzangu. Karibu katika The Mboni Show. Leo niko visiwani Zanzibari, kama ambavyo unajua mdhamini wetu wa pili ambaye ni ZSSF, makazi nyumbani ni Zanzibar. Nimerudi nyumbani kama ilivyokuwa ada, The Mboni Show na Zanzibar, sisi damu damu. Na mgeni ambaye niko naye hapa studio yetu leo ambayo iko hapa Hotel Verde, huyu si mwingine ni mama ameweza, amethubutu. Ehe. Unajua siku zote nasema wanawake tunaweza. Ni kweli kabisa, tunaweza tukasema wanawake tunaweza kwa sababu kuna wanawake wengi sasa hivi Tanzania wako kwenye nyadhifa mbalimbali zile kubwa. Ukizingatia mimi bosi wangu kutoka ZSSF ni mkurugenzi ZSSF, na pia ni akiwa ni mwanamke na pia mkurugenzi mdogo kuliko wakurugenzi wote Tanzania. Makofi nampigia bosi wangu Sabra Mochano kwa ajili ya kazi nzuri ambayo anafanya. Niko hapa na mheshimiwa, yes, Mheshimiwa Naibu Spika kutoka hapa Zanzibari, mama angu Bi Mgeni Hassan Juma, niko naye hapa katika The Mboni Show. Mama, karibu sana katika The Mboni Show.
Asante, nashukuru sana.
Mama, umependeza.
Asante.
Unajua kuna nguo nilikuwa nataka kuvaa nikasema ningekufunika, lakini nimeona bora niache, ungenifunika kupita kiasi.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Umependeza, nikupe sifa yako, nani amekuvalisha?
Nina fundi kijana mmoja anaitwa Salum, yuko Michenzani pale, ni kijana kutoka Tanga na kwa kweli nimesharidhika kwake.
Okay. Wow.
Kwa hiyo nikiwa nataka nguo nzuri rasmi kuja katika maeneo kama haya kuwa na wewe, huwa mara nyingi sana ninampelekea yeye nguo anishonee.
Huyu fundi amenihusu, naona backstage utaniambia vizuri, amekupatia.
Sawa, sawa.
Nimependa color, nimependa kila kitu, mshono uko mzuri sana. Mheshimiwa, back to the business. Tuko hapa leo kwa ajili ya kwako wewe, tupate kusikia maneno mawili matatu.
Ndio.
Na tunashukuru The Mboni Show kupata mgeni kama wewe.
Ndio, ndio.
Ikiwa hakuna siasa, Bi Mgeni angekuwa anafanya shughuli gani?
Ni kwa bahati nzuri sana, mimi kwanza nina profession mbili.
Okay.
Moja ni mwalimu, kwa nimesomea kabisa ualimu. Lakini na nyingine niko kwenye industry ya hospitality ambayo nashughulikia zaidi kwenye management ya tourism. Kwa hiyo lakini hata hivyo mimi ni mwanaharakati kwenye masuala ya wanawake na vijana.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kutakuwa na kitu ambacho ningeweza kukifanya, na lakini kabla ya hapo nimekuwa hizo Hizo shughuli zote ambazo nazitaja nimezifanya sana.
Okay. Ah, okay. Umekuwa mwalimu, ulikuwa unafundisha wapi na katika ufundishaji wako, hebu niambie, unajua walimu bwana, mnatujua sana sisi.
Yeah.
Nadhani naweza nikasema walimu wanatujua zaidi kuliko wazazi, kwa sababu muda mwingi mnakaa na sisi. Nataka uniambie yule mwanafunzi wako ambaye kila ukikaa aidha kwa utundu wake darasani au kwa akili yake darasani, uko unasema jamani, labda najitolea mfano, Mboni alikuwa msumbufu au Mboni alikuwa kichwa.
Mara nyingi sana unakumbuka wanafunzi kutokana na vipaji vyao mbalimbali, lakini unaweza kukumbuka mwanafunzi ambaye ni the best katika darasa, lakini unaweza kumkumbuka pia mwanafunzi ambaye ni yuko ni wa chini kabisa, yani the worst, kwamba hana uwezo mkubwa kwa sababu tofauti iliyopo ndani ya darasa.
Darasani.
Kwa hiyo nilikuwa na wanafunzi wengi wazuri, lakini nilikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye simsahau kwa sababu alikuwa kama wawili watatu, alikuwa anaitwa Wahidi.
Okay.
Wahidi was very intelligent, lakini unfortunately Wahidi siwezi kukumbuka jina la babake, lakini unfortunately hayupo tena duniani.
Wahidi nani jina la pili? Ah, okay. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maskini.
Kwa hiyo wa inna ilaihi rajiun, huwa namkumbuka mara kwa mara.
Oh, maskini.
Ni kijana alikuwa mzuri sana, lakini nilikuwa na wanafunzi wengine. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye sasa hivi ni Dr. Hussein vile vile, lakini nilikuwa na mama mmoja ambaye ni Katerita Pitanao, mwenezi wa CCM wa Zanzibar.
Okay. Wa Zanzibar.
Kwa hiyo vijana wengi sana nimesomesha, na kwa kweli ni kazi ambayo nikienda pahala popote duniani nakutana na vijana ambao wananikumbusha ulikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni kazi ambayo nimeipenda sana.
Okay.
Mm.
Nashukuru kwa hilo. Unajua wanasema hakuna kitu kizuri kumkumbuka mtu, umeona ametangulia mbele ya haki, lakini umeweza kumkumbuka, ni jambo jema, na imani kabisa hata wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wanapata faraja.
Mm. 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 Mm.
Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi.
Mm. Amina, amina.
Mheshimiwa, wanasiasa wengi kwenye siku za kampeni wanakuwa wanaahidi mambo mbalimbali ambayo mwisho wa siku wanashindwa kutekeleza na hupelekea siasa kuona kama ni sanaa tu ya kumwezesha mwanasiasa apate ugali wake wa kila siku.
Mm. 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 Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Nini maoni yako kwenye jambo hili?
Mm. Ni kweli, na mara nyingi sana wanasiasa hasa wale wanagenzi wanaoingia kwenye siasa bila kuwa na uelewa mzuri wa majukumu yake na wakawa wana hamu, kiu ya kutaka kuchukua zile nafasi. Mara nyingi sana huwaahidi wananchi kwamba mimi nitafanya hili, lakini mfano anaweza kusema kwamba mimi nitajenga barabara. Uwezo mwanasiasa au mwakilishi au mbunge hana uwezo huo, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali, lakini ataahidi vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo anaweza kuahidi. Kwa mfano nitaweza kuwasaidia kina mama katika masuala ya kuanzisha vikundi mbalimbali. Hivyo ni vitu ambavyo mwanasiasa ni rahisi kwake kuvifanya. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ni ile kiu ya kutaka ule uongozi. Sidhani kama ni lazima kwamba kama unavyosema kwamba kupata tonge inawezekana kwa njia moja au nyingine, kwa sababu tonge inapatikana. Lakini hata hivyo nadhani ni kwamba ni ule utashi na kiu wa kutaka kuwa kiongozi. Kwa hiyo anaona na watu anawahisi wale wapiga kura, anawahisi wana hamu, wanataka jambo gani kusikia kutoka kwake. Kwa hiyo hiyo, lakini ingawa sio nzuri sana, mimi huwa hiyo hainivutii sana kwa kiongozi ambaye ninajua kwamba hawezi kufanya hili, anaahidi atafanya hili, isipokuwa kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unatokana na chama cha siasa na chama chako kina ilani. Ilani izungumze ile ilani ambayo imo ndani ya chama chako. Bila shaka chama chako kinaposhinda, kinapotawala, maana yake itatekeleza ilani. Kwa hiyo mimi labda nishauri tu viongozi ambao wanataka kugombea zaidi ni kuzungumzia ilani ya chama chako, ambayo ile katika ushindi wa ile ilani watakuwa wanatekeleza ilani hiyo. Na kama kuna, of course, kuna ahadi ambayo ilani imetoa, bila shaka ni wajibu wako kusimamia ahadi ile iweze kutekelezwa.
Okay.
Jamani waheshimiwa, basi acheni basi kutudanganya sana, eh? Kitu ambacho huwezi kukifanya usiahidi, kwa sababu hata dini pia si inasema hivyo, usiahidi kitu ambacho huwezi kukitimiza, kwa sababu wanasema ahadi ni deni.
Yeah, ni kweli.
Tukija mheshimiwa, tunajua wewe ni spika wa Baraza la Wawakilishi.
Naibu spika.
Sorry, naibu spika, I don't know. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuweka tena juu hapo. Mama Mgeni, hii ilikuwa ni ndoto yako au ni umeokota tu ule msemo wanasema mwembe, umeokota embe dodo kwenye mwarobaini mpaka ulipofikia hapa?
Kwa kweli nimefikia hapa sio kwa kutarajia kabisa, na of course nimeingia kwenye siasa. Hata kuingia kwangu kwenye siasa, nilikuwa nimeshawishiwa zaidi na wenzangu ambao tulikuwa tunafanya shughuli za kisiasa pamoja na za kijamii kunitaka kwamba nigombee. Kwa hiyo baada ya kugombea nikaingia, nilipoingia ndani ya baraza, lakini kwa sababu nilikuwa tayari kwenye ground, mimi nilikuwa ni mwanaharakati wa masuala mbalimbali ya wanawake na vijana. Kwa hiyo nilikuwa nina hamu ya kuingia kwenye siasa, niwe sauti ya wale ambao nahisi wanataka kusemewa. Kwa hiyo nimeingia kwenye siasa kwa madhumuni hayo, lakini kwa sababu wenzangu walinishawishi wakaniambia, tunakuona kama unaweza na unafaa. Kwa hiyo nikaingia na kwa bahati nzuri nikafanikiwa kuingia ndani ya baraza. Nilipoingia ndani ya baraza kulikuwa na nafasi ya wenyekiti wa baraza. Yaani kunakuwa na spika, kunakuwa naibu spika, alafu kunakuwa na wenye viti wawili, ambayo wenye viti hao kuna mmoja mwanamke na mmoja mwanamume. Kwa hiyo sasa mimi nilishawishiwa tena, nikaambiwa kwamba kwa nini huchukui hii nafasi? Sio matarajio yangu. Mimi nilitaka niwemo mule, niwe sauti ya wale ambao naowakilisha.
Wanawake.
Lakini ikaja hiyo nafasi ambayo kazi yake kubwa pia ni kumsaidia Mheshimiwa Spika au Naibu Spika pale ambapo inakuwa kuna kazi nyingine za ziada.
Za ziada.
Kwa hiyo unakaa pia kwenye baraza, unaendesha baraza. Kwa hiyo baada ya kuingia tu barazani, mimi nikawa mwenyekiti wa baraza. Na nakumbuka vizuri sana sikuwa na mpinzani. Kwa hiyo nimeingia, nimeambiwa chukua hii, tunaona kama unaiweza.
Unaweza.
Kwa hiyo nikaingia na nikapata na nafasi nyingine, nikawa mwenyekiti wa Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar, nilikuwa pia mwenyekiti, lakini nikawa na pia mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo nilikuwa na pale nikaanza kupanda. Sasa baada ya kipindi cha pili, yani 2015 mpaka sasa hivi tunaingia, nilikuwa vile vile nikasema naachia, sijui nini kitakuja kunitokezea, kwa sababu kila mmoja alikuwa anasema lake, ananiambia utakuwa hivi, utakuwa hivi. Lakini mimi mwenyewe huwa mara nyingi sana napenda kumwachia Mungu. Anaponipeleka Mungu ndio nashukuru hapo hapo.
Ndio chaguo sahihi.
Ndio chaguo la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikaja tena suala la kutafuta naibu spika. Na huwezi amini, aliyesema kwamba tunamtaka Mheshimiwa Mgeni kuwa naibu spika ni mwanamume, alisimama akasema kwamba Mheshimiwa Mgeni tunamtaka awe naibu spika.
Wacha wewe.
Baada ya uchaguzi wa spika mnachagua naibu spika. Kwa hiyo mimi kwanza nilipata shock. Nilisikia fununu before. Nilisikia fununu kwamba wewe utakuwa naibu spika kwa sababu wengi walikuwa wananiotea hiyo ndoto. Lakini mimi mwenyewe sikuwa serious. Nikawa naona whatever it comes. Yeah.
Okay, mama mheshimiwa, naomba nikukatize twende break kidogo, halafu tukirudi tunaendelea. Nataka hapo kwa sababu nimeona huku Tanzania bara tuna naibu spika mwanamke, huku visiwani tuna naibu spika mwanamke. Naomba niende break nikiwa na wadhamini wetu ambao wametuwezesha Mboni Show kuweza kurindima hapa Zanzibar. Thank you so much Serengeti Lager. Thank you so much ZSSF. Nikirudi nitawaambia habari nzuri kwa ajili ya ZSSF.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Listen.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Tumerudi kutoka break nikiwa na mama yangu Mheshimiwa Naibu Spika kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibari. Unajua mambo mazuri ambayo unaweza ukayapata ZSSF. ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii hapa Zanzibar. Wewe ambaye unaangalia Mboni Show, vipi umeshajiunga na mfuko wetu? Mfuko wa hiari, kuna mambo mengi, kuna fao la uzazi, kuna mafao ya urithi, kuna vitu vingi. Ukitaka kujiunga, naomba kaa karibu na TV yako, angalia The Mboni Show, kuna mambo mengi mazuri kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Mboni Show. Ehe, mheshimiwa, kwa hiyo ukateuliwa, ukachaguliwa na huyu mwanamume.
Yeah. Kwa hiyo
Nani huyu? Siri yako.
Kwa bahati na yeye alikuwa na nafasi, amepata pia nafasi nzuri ndani ya baraza vile vile.
Okay.
Ni mnadhimu wa Chama cha Mapinduzi, anaitwa Mheshimiwa Ali Salum.
Cha Mapinduzi. Okay. Hongera sana Mheshimiwa Ali Salim kwa kuona mwanamke anaweza na ukaweza kumzungumzia.
Kwa hiyo
Tunaambiwa bwana, mwanamke akipewa nafasi anaiweza kuitumikia vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Unaionaje hii huku Tanzania bara tuna naibu spika dada yangu Tulia. Ehe, alafu tukija huku tuna wewe. Ukiangalia huoni kama kuna kitu tu ameamua labda kupanga huku kwa kuna mwanamke na huku kwa kuna mwanamke?
Hapana, unajua kitu kimoja, hili vuguvugu la 50 kwa 50, baada ya kuwa vuguvugu la 50 kwa 50 limeanza na usawa wa nani katika nafasi mbalimbali, ninahisi kwamba hiyo pia imesaidia katika kuona kwamba ikiwa spika atakuwa mwanamme, basi naibu spika awe mwanamke.
Usawa. Ehe. Awe mwanamke.
Na tumeona hata katika mfano katika nani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi tunaona rais ni mwanamme, Mheshimiwa Magufuli, na Mama Samia ni makamu wake.
Yes.
Kwa hiyo hii ni chachu ambayo inaendelea na inakuwa tunaweza kusema kwamba sasa hivi inakuwa actually kwa kasi sana, naiona inakuwa vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata kina baba na wao wameona kuna umuhimu wa kwamba mwanamke awe anachukua nafasi
Za juu.
kabisa za juu kabisa.
Okay. Kabla ya kuwa naibu spika umeniambia ulikuwa unafanya mambo ya jamii especially kuwasemea au kuwatetea wanawake pamoja na vijana. Tangu umepata wadhifa huu, wanawake na vijana wamefaidika nini na wewe Mheshimiwa Naibu Spika?
Asante sana. Unajua kazi sasa hivi nimetoka kule kwenye kusaidia, sasa hivi nafanya kazi ya kisiasa. Na kazi ya kisiasa ina majukumu yake, hasa ukiwemo ndani ya taasisi kama ile kubwa ya kutoa maamuzi. Lakini kazi yetu kubwa ni mule ni kutunga sheria, ni kupitisha bajeti na kuisimamia serikali. Kwa hiyo katika nafasi yangu hii nikiwemo ndani ya Baraza la Wawakilishi, mara nyingi sana ninazitizama sheria, sheria ambazo ni kandamizi. Kwa hiyo kwa kutumia umoja wetu wa wawakilishi wanawake, ninawakusanya wanawake wenzangu, tunaizungumzia ile sheria na tunaona kwamba kuna haja ya kwamba ile sheria sasa ifanye marekebisho, ifanyiwe marekebisho kwa sababu ni sheria kandamizi. Lakini vile vile tuna mafunzo ambayo tunafanya kuhusiana na budget vile vile, kuisimamia budget ile budget iwe ina usawa wa kijinsia ndani ya budget ile. Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa hata nikisimama pale naweza kusema kwamba tumeletewa taarifa budget na serikali. Tumeona ndani ya budget wanasema wametoa mafunzo kuhusiana na masuala mbalimbali katika ofisi zao. Mara nyingi sana huwa nataka kujua kitakwimu ni wanawake wangapi ambao wameajiriwa au wanawake wangapi ambao wamefaidika katika mafunzo mbalimbali ndani ya wizara ile. Kwa hiyo mara nyingi sana ajenda yangu kubwa ni ya kuwasimamia wanawake na kujua kama wanawake wanapata fursa ambazo ni sawa na za wanaume.
Okay. Safi. Hapo ndo nilikuwa napataka nikataka kuuliza unazungumziaje baraza zima la wawakilishi Zanzibar kuhusu usawa wa jinsia zote mbili, kwa sababu kama ambavyo nasema na nadiriki kusema wanawake tunaweza na wanawake tunafanya mambo mengi mno.
Sana sana,
Wanawake jamani, popote ulipo, tujipigieni wenyewe makofi eh?
si wewe unaweza?
Of course mi naweza, yes, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza lazima nawaambia wanawake, lazima sisi wenyewe kwanza tujitambue, tujithamini na tujue kweli sisi wanawake tunaweza.
Kabisa. Kabisa.
Hivi huu msemo wanasema wanawake tukiwezeshwa tunaweza, wewe unauonaje? Uko sawa au kuna marekebisho kidogo hapo?
Mimi nafikiri iko sawa kwa mtizamo wa kuwa kuondosha huo mfumo dume, kwa sababu huu mfumo dume upo.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kama utaondoshwa, na tunategemea sana huu uondoke kutokana na mambo mengi sana.
mm, mhm, okay.
Kwa hiyo kuwezeshwa kwenye kuko kwenye upande huu ambapo kuna zile sheria ambazo zinamkandamiza mwanamke.
Mm, mm,
Sasa zile sheria kama zitaondoshwa, ina maana tayari umewezeshwa mwanamke.
mm, okay.
Lakini kuna masuala mengine ambayo hizi fursa mbalimbali zimfikie mwanamke.
Mhm,
Kwa hiyo ikiwa kama zitatumika zile fursa kumfikia mwanamke, zisiwe tu za wanaume, lakini na mwanamke zimfikia pale mwanamke amewezeshwa.
okay.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mwanamke akiwezeshwa, kwa maana hiyo ambayo inabeba maudhui mazima ya kuhakikisha kwa mwanamke atapata haki sawa kama mwanamume.
Mm, mm. Sawa. Okay. Kuna sheria zozote huku visiwani ambazo unaweza kusema kuwa hizi sheria hazifai kwa sababu zinamkandamiza jinsia moja? Let's say, of course tunamzungumzia mwanamke. Mm,
Kuna sheria ni kweli, zipo baadhi ya sheria zinamkandamiza mwanamke, na inawezekana sheria zenyewe kwanza zimepitwa na wakati.
mm, mm, mm,
Kwa mfano kama sheria ambayo sheria za zinazohusiana, kwa sababu sheria za ardhi ziko nyingi sana, lakini utaona ndani ya sheria ya ardhi unakuta kuna baadhi ya vipengele hususan vinavyomhusu mwanamke, namna kuweza kusajiliwa mpaka kumiliki ardhi.
mm, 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 mm. Okay.
Utachukua, inaonekana kwamba kuna mlolongo mwingi wa mambo mengi sana na fedha, kutoa fedha na nini.
Mm,
Sasa zinamfanya mwanamke anashindwa kumiliki ardhi, kwa maana kwamba kuna mlolongo, kuna taratibu nyingi ambazo zinatakiwa hazimrahisishii mwanamke kuweza kumiliki ardhi.
mm. Wakati kwa mwanamme ni
Kwa hiyo kwa mwanamme haina tofauti kwa mwanamme na mwanamke, lakini ndio ile nilokuambia kwamba anawezeshwa mwanamke, inabidi awezeshwe ili aweze sasa na yeye kumiliki ardhi.
mm, mm. Anawezeshwa kumiliki ardhi. Oh, okay.
Kwa hiyo kwamba sio kwamba ina tofauti mwanamme imemfavor, hapana, ni sawa, lakini tunazungumzia swala la kumwezesha.
Mm, mm,
Kwa mfano, kumeanzishwa mfuko wa uwezeshaji.
mm, mm,
Mfuko wa uwezeshaji unawasaidia sana akina mama. Serikali imeanzisha, tumshukuru sana Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kweli ameanzisha mfuko huu na umewawezesha wanawake wengi. Wanawake wanakwenda wanapata kuchukua mikopo ambayo inawasaidia hasa wajasiriamali wa chini wadogo, na inawasaidia katika miradi yao mbalimbali.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ni zile sheria zijaribu kuona namna gani zitaweza kuwasaidia wanawake, yeah.
Tutaweza kuwasaidia wanawake.
Lakini kuna sheria nyingine ambayo mimi mara nyingi sana huwa vile vile naiona kwamba naiona kwamba ina matatizo kidogo. Mfano sheria ya elimu ambayo wanaita Education Act.
Mm,
Hii sheria imempa fursa mtoto mwanamke asome, yani lazima ni sheria ya kutaka wazazi wasomeshe watoto wao kama sawa sawa na watoto wa kiume.
mm. Wasomeshe watoto wa kike. Okay.
Sasa lakini kwamba mzazi anapomwezesha mtoto wake, ambao wazazi wanafanya wengi sana, wanafanya kuona kwamba mtoto mwanamke kazi yake ni awe mke au kazi yake jikoni.
Mm. Ni jikoni.
Kwa hiyo anaozeshwa yule mtoto mwanamke. Sasa sheria inasema kwamba iwapo mzazi atamwozesha mtoto wake wa kiume, adhabu yake itakuwa ni shilingi 3,000.
Okay. Shilingi 3,000.
Yeah. Kwa hiyo sasa unaona ile sheria
Haimseme ya
haimpi fursa mtoto wa kike kuweza kuendelea kumaliza, kwa sababu mzazi anaweza kutumia shilingi 3,000, hata yeye anaweza kutoa pesa yake yoyote yeah.
kuitoa ni pesa ndogo sana.
Kwa hiyo sheria kama hizo unaona kwamba
Bado zinamkandamiza mtoto wa kike.
zinamkandamiza mtoto wa kike.
Oh. Kweli inabidi hapo sheria iangaliwe vizuri.
Na sheria nyingine, sheria ya ajira vile vile, unaona kwamba sheria ya ajira hasa katika hizi taasisi binafsi ambazo wanaajiri, lakini mwanamke atakapofikia wakati wa ujauzito anakuwa hapati haki zake. Kwa mfano haki ya kuenda maternity leave, na mara nyingi sana inakuwa kwa sababu ndani yake inakuwa kuna kanuni ambazo hazijawekwa wazi.
Maternity.
Sasa
Kwani kwa kawaida maternity tunatakiwa kukaa muda gani? Miezi 3 au ni mwezi mmoja?
ninavyofahamu mimi ni miezi 3.
Ni miezi 3, lakini sidhani kama
Yeah. Lakini ina utaratibu wake, sio kwamba kila ukizaa mwaka kwa mwaka ndio utakaa miezi 3.
Oh.
Nafikiri ina utaratibu wake. Yeah.
Ah, okay. Hiyo nataka pia tarudi nayo hiyo katika The Mboni Show. Naona ni kitu ambacho kimenivutia kidogo, eh? Mambo haya maternity mnatuweka tu wiki 2 3 turudi kazini, sidhani kama ni sawa. Mama, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu inshallah, this 2020, unadhani kuwa wanawake tumejiandaa vya kutosha kushika madaraka?
Najua, nadhani, sio tu nadhani na lakini najua kwamba wanawake wako tayari.
Wanawake tuko tayari.
Ya, wanawake tuko tayari kabisa kushika madaraka, na tunao wanawake wengi wenye uwezo mkubwa sana wa kuongoza.
Ni kweli.
Tunao wanawake wengi, tumeona wameshika nafasi mbalimbali wanawake, na imekuwa uzuri kama ninavyosema kwamba tayari tumeshaona kwamba wanawake wanashika kama makamu wa rais ameshika mwanamke, na wengine huku wanafuatia, kwa sababu watu wanataka kuona namna gani, na tunaona performance ya Mama Samia Suluhu kwa kweli anafanya kazi nzuri sana sana.
Oh yes. Sana sana.
Kwa hiyo
Hongera sana mamangu kipenzi, Mama Samia.
Kwa hiyo tunaona namna gani picha inakuja sasa, wanawake kumbe tunaweza kuongoza na tunaaminika.
Tunaweza. Safi.
Mimi kabisa na in fact hata hivi karibuni wakati tunasherehekea sherehe za Mapinduzi na katika kufungua miradi ya maendeleo mbalimbali, rais wangu wa Zanzibar Dr.
Hilo kwenye kuaminika hilo.
Ali Mohamed Shein alisema na kuwapongeza sana wanawake, akasema nina wanawake mawaziri Zanzibar wako watano, nina wanawake madhubuti na ninawaamini sana wanawake, ninawaamini ni ambao nimewapa uwaziri. Kwa hiyo unaona namna gani sasa wanawake kwa kweli wana
Wanawake okay. Hapo hapo sasa, Baraza la Wawakilishi kuna mawaziri watano tu.
watano wanawake.
Okay. Na unahisi hii idadi, hizi sura hizi zinatosha au ndio wanawake sasa tuchangamke ili idadi na sura pale za waziri kutoka visiwani viongezeke?
Ya, hapa tunachokizungumzia hata ilani ya chama changu cha Mapinduzi inazungumzia suala la 50 kwa 50. Na ninafarajika sana kwamba hilo jambo limewekwa bayana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nafikiria pia wanawake wengi tayari wameshakuwa na hamu ya kuwa viongozi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kina mama wengi 2020 watagombea katika nyadhifa mbalimbali kwenye majimbo, watagombea viti maalum, lakini wanawake wataweza kusaidia sana katika kuleta sasa chachu ya hilo suala la usawa wa kijinsia.
Safi. Mbalimbali. Na maendeleo. Ni kweli, kwa sababu once tutakapokuwa wengi tuko kwenye nyadhifa kubwa, ni kweli inakuwa rahisi kupigania haki yetu, tukipigania usawa wetu, wanawake kwa usawa.
Yeah.
Hivi huu wanawake kwa usawa, mama, mpaka nyumbani, majumbani kwetu tunaruhusiwa kuweka usawa 50 kwa 50 au?
Mimi nafikiria kuna kitu kimoja ambacho tumekuwa nacho sisi wanawake, na ni kutokana na malezi ambayo tumelelewa, kwamba mwanamke mara nyingi kazi za nyumbani kwenye nyumba huwa anazipenda kuzifanya mwenyewe mama kuliko kumwachia baba kuzifanya. Huo ni utamaduni na ni culture na ni upendo ambao mwanamke anakuwa nao, kwa sababu mwanamke tumeelezwa kwamba ni viumbe ambao tuna upendo ndani ya nyoyo zetu.
Anakuwa nao.
Kwa hiyo hiyo moja, kwa sababu ya upendo tulionao na kwa sababu unajiona una jukumu la ulezi wa familia yako, Kuna mambo ambayo unasema kwamba mimi hili siwezi kumwachia baba alifanya. Unapendeza mwanamke, unapenda sana uone kwamba umemtayarishia mume wako chakula, umewatayarishia na watoto chakula, na halafu vile vile unawapa chakula kibora na kizuri, ni faraja kwa mwanamke. Kwa hiyo kidogo naiona inakuwa ngumu kwa mwanamke kusema kwamba tuwe sawa ndani ya nyumba, inakuwa ngumu kidogo, lakini kwa mtizamo wa mambo mengine, haki, upate haki yako ndani ya nyumba, hiyo ni mambo ambayo ni ya lazima.
Okay. Nikija kwako wewe mama, ukiwa nyumbani, kitu gani ambacho hutaki mtoto afanye, hutaki dada afanye, ni wewe tu unasema hapana? Yaani hata mtoto au dada anajua hapa siwezi kugusa kitu hiki, kitu ni mama mwenyewe anapenda kufanya.
Mimi na kitu kimoja ambacho mara nyingi sana huwa ninakifanya hususan kwenye mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sitaki ni chakula changu apike mtu yote zaidi ya mimi mwenyewe.
Wacha wewe.
Chakula chote. Kwa hiyo watoto wameshazoea, nawaambia tayarisheni vitu. Mkisha tayarisha vitu, mimi nakuja kupika. Ramadhani napenda sana familia yangu wale chakula nilichokipika mwenyewe.
Kazini unatoka saa 10 au 11?
Kazini tunatoka saa 9 mwezi wa Ramadhani.
Ah, mwezi wa Ramadhani unatoka saa 9, kwa hiyo at least unapata.
Yeah.
I can't wait. Inshallah tuombe Mungu Ramadhani hii nije kula futari iliyopikwa na mama Mheshimiwa Naibu Spika. Yeah, I'm looking forward maana sisi na crew wetu tunapenda kula.
Yeah, karibu sana, karibu sana.
Muulize Mama Asha Balozi anakuambia, yani sisi kwenye kula tuko namba moja, tutarudi kwa ajili ya msosi.
Karibu sana. Karibu sana. Sawa, karibu sana.
Okay. Baraza la Wawakilishi linasaidiaje kuweka usawa wa jinsia zote?
Yaani swala zuri sana. Na actually sasa hivi
Ah, mama, hili swali nimekuuliza alafu umelijibu kwa unyonge, ile energy yote imepotea.
No, kwa sababu nina hamu nalo sana.
Okay.
Ndio maana nikaona kwamba yani ni kama nimeshusha pumzi.
Okay.
Yeah. Kwa kweli sasa hivi tuko katika harakati hiyo ya kuhakikisha kwamba Baraza la Wawakilishi lina muundo wake pamoja na taratibu zake zote zinasimamia masuala ya usawa wa kijinsia.
Okay.
Niseme hivi kwanza, nishukuru sana UN Women Tanzania ambao wameweza kutusaidia katika kuweza kuanzisha huo mradi ambao mradi huo ni wa ku mainstream, yani kuondoesha masuala ya jinsia ndani ya baraza. Na kwa bahati nzuri sana tumeshafanya hata launching. Kwa hiyo sasa taratibu zetu, structure ya Baraza la Wawakilishi, taratibu zetu za kuendesha Baraza la Wawakilishi na mitizamo ya Baraza la Wawakilishi yote itaangalia usawa wa kijinsia.
Safi. Naomba tuende break mama, lakini naona nimekutoa kajasho kidogo. Hapa bwana tuna maji haya. Haya ni maji ya Hotel Verde. Haya maji najua unayajua vizuri, si ndio? Haya maji naambiwa haya yametengenezwa hapa hapa.
Ndio.
Hebu basi tupate kulainisha koo na haya maji. Sijui yafunguliwaje tobailai.
Ndio hivyo hivyo.
Lakini sasa sisi hatutumii glass.
Okay.
Tunatumia vikombe vyetu vya Mboni Show.
Vikombe Alafu nataka kusema hivi vikombe vizuri.
Tutakupa mama.
Asante.
Mamangu huwezi kukosa bwana. Jamani, tunaenda break kama hivi tukiwa na wadhamini wetu wa Venue Hotel Verde, bila kusahau main sponsor wetu Serengeti Lager, bila kusahau ZSSF.
Asante, asante
Nimerudi nyumbani kumenoga, nikimaanisha niko TBC, nikimaanisha niko Zanzibar, Zanzibar nyumbani. Na very soon nitachukua mjengo. Kwa hiyo sikani niwe nafanya kazi ZSSF afu nikose kazi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Eti Zile nyumba unazionaje mama?
Nzuri sana.
Mlienda kuziangalia, kuzifungua zile?
Tangu tulivyozinduliwa mimi nimekwenda pale.
Ushachukua pale manake waheshimiwa tena jamani, si ndio?
Hapana, sijachukua. Kwa sababu nilikuwa na mipango mingine. Kwa hiyo pale sijachukua, lakini nina hamu ya kuchukua.
Zile nyumba nzuri. Mimi mwenyewe nina hamu.
Na hamu sana kwa sababu ni nzuri sana, lakini nashawishi watoto vijana wakachukue kwa sababu wao ndio sasa hivi wanaanza kutengeneza future zao. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukaka. Kwanza majengo yale yote yako katika nani, katika karibu na eneo ambalo unaishi. Kwa hiyo ile tangu yameanza kujengwa mpaka sasa hivi ule uzuri wa yale majengo nauona kwa kweli.
Okay, tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Endelea.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Okay, tumerudi kutoka break nikiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager pamoja na ZSSF. Bado sponsor mnaruhusiwa kuja kudhamini Mboni Show, na kama ambavyo nimeambia Mboni Show 2020 mambo ni mazuri kupita kiasi. Bado niko na Mheshimiwa Naibu Spika, mama yetu, mama mgeni. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kumalizia hapa. Mama, kuna msemo ambao ni tuseme ni maarufu au ni msemo ambao tunautumia sana kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ni mwanamke.
Hiyo wewe unaizungumziaje? Halafu katika harakati zako tangu umeanza mpaka ulipofikia, mwanamke gani alikushika mkono akakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine?
Asante. In fact, msemo huu huwa unatumika sana na mimi huwa mara nyingi sana huwa haunifurahishi msemo huo, na siamini kama adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio, siamini. Na mara nyingi na judge naweza kusema kwamba mara nyingi sana mwanamke unapofikwa na jambo lolote, ikiwa kama unaumwa, ikiwa kama kuna kilio, ikiwa kama kuna harusi, watu wa kwanza unaowaona ni kina nani?
Wanawake.
Wanawake. Kwa hiyo tunapendana wanawake, tunapendana sana.
Safi.
Nasema hivyo kwa maana ya kwamba ni tatizo linalojitokeza ni mfumo dume ambao hata na sisi wanawake tumelelewa katika mfumo huo. Ujue kwamba mfumo dume sio kwamba wanao wanaume, hata na sisi wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake mara nyingi unasemwa pale ambapo unaona kwamba mwanamke hamsaidii mwanamke mwenziwe kwenye kama anataka kufanya jambo la maendeleo.
La maendeleo.
Unaona? Na ni kwa sababu bado hatujakuwa tunaaminiana sana kwamba mwanamke anakuwa hajamwamini mwenzio.
Okay.
Kwa hiyo zikitokea kama nafasi ukasema mwanamke achague mwanamke na mwanamme anajikuta anachagua mwanamme, kwa sababu ndivyo ambavyo tumekuwa tumeona kwamba kumbe wanaume ndio kila kitu wana lead, wanaongoza. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu nimchague mwanamke ataweza kweli mwanamume mwenzangu, hiyo ndio inayojengeka.
Au sio nimchague huyu yani huyu akija kwa waziri huyu atanijali mimi, atafanya hiki, lakini
Kwa sababu na hiyo wanaisema, mimi nashukuru kwa sababu nakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo mimi ndio kwanza nagombea na nilikuwa na wanawake wenzangu, wanawake wenzangu ndio walioniambia nenda kagombee. Kwa hiyo hiyo imani inakuwa kidogo, na kwa sababu kama kuna wanawake ambao waliniambia nenda kagombee, tunakuona unaweza, kwa sababu na wao pia walikuwa ni wanaharakati, watu wa siasa, lakini wakanipeleka mimi mbele.
Okay.
Kwa hiyo sifikiri kama hilo kwamba linachukua tatizo, ni kwamba kuna mfumo dume ambao na sisi umetutawala.
Okay.
Kwa hiyo sasa maamuzi yetu yanakuwa ni kwamba tunapendelea zaidi wanaume kuliko wanawake. Lakini haya yanabadilika, yanaanza kubadilika sasa hivi. Na suala lako zuri ambalo umeniuliza jengine ni kwamba je, mimi nimeshikwa mkono? Nimekujibu kwamba mwanzo kabisa wakati ambapo nataka kugombea, yani wenzangu ndio wamesema kwamba wewe unafaa kugombea, ni wanawake.
Ndio unaweza. Na hao ni wanawake.
Yeah. Na lakini vile vile mimi nimebahatika kwamba nimekutana na wanawake wengi sana.
Wanawake ambao wameshika nyadhifa mbalimbali. Na mimi ninashukuru sana wanawake wengi, wakati mimi wameshajua kwamba nataka kugombea, wamenishika mkono.
Oh, that's
Mwanamke wa kwanza kabisa ni mama yangu mwenyewe mzazi kabisa, ambaye yeye mwenyewe alikuwa ni mwanasiasa. Kwa hiyo sasa na yeye kabla hajawahi kuniambia mie kwamba utagombea, aliniacha tu na shughuli zangu nyingine. Lakini siku niliyokwenda kumwambia kwamba mimi nataka kugombea mama, akanambia fine, akanikamata mkono. Kwa hiyo akanipeleka kila, lakini nina mama mwingine mdogo ambaye naye alikuwa na uwezo lakini nikajiona kwamba wanawake wengi wamenisupport, wengi sana, siwezi kuwataja, lakini mfano kama akina Mheshimiwa Amina Salum Ali alinisaidia sana, alinisaidia wengi nani kina wengine kwenye chama na jumuiya.
Ni kweli.
Mheshimiwa Salama Abud alinisaidia vile vile katika nani. Kwa hiyo nina watu ambao kwa kweli ninawashukuru kwamba walichukua hilo, walinibeba kuona kwamba niweze kufikia hapa nilipofika.
Okay. Mimi nahisi nasema, huwa na msemo nasema wanawake wote ambao tunajitambua, wanawake wote ambao tunapenda maendeleo huwa tunasapotiana.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanamke ambaye hamsapoti mwanamke mwenzake, mimi na imani ni mwanamke ambaye hana maendeleo wala hapendi maendeleo. Lakini kwa wanaopenda maendeleo, wanawake wote tunasapotiana. Nikija kwangu mimi, Mboni Show ilikuwa iko break, lakini nilipata mwanamke, ni mdogo wangu lakini ni bosi wangu, Sabra, bosi wetu wa ZSSF. Aliniambia hapana, nilikuwa na struggle kupata sponsor, lakini alinichukua akanihold, amenipa sponsor ya muda karibia miezi 3 4, sijaanza show, sio miezi 6. Sasa utaniambiaje wanawake hatupendani?
Ya, na nikwambie tu kwamba Sabra ni mmoja katika vijana ambayo wanani-inspire sana, kwa sababu namuona namna gani anavyowapenda vijana wanawake wenziwe na kuwa na hamu ya kutaka kuwasaidia.
Sana, sana. Ni kabisa.
Kwa kweli ni kijana ambaye ana mwamko wa kutaka wanawake wajiweze kabisa.
Kuwasaidia wanawake, kuona wanawake wana maendeleo. Ni kweli kabisa.
Kwa kweli, na mimi nampongeza sana kwa sababu nimekuwa naye katika maeneo mbalimbali na nimemuona namna anavyofanya kazi na anavyowasaidia wanawake wenziwe. Kwa hiyo uko sahihi kabisa.
Pongezi zikuende wewe mkurugenzi wa ZSSF Bi Sabra. Hongera. Mama, yani muda hautoshi, alafu naona kama bado yani na vitu vingi. Kuto kuwepo kwa chama cha CUF kwenye baraza kumeondoa, unahisi kumeondoa chachu fulani hivi ya maendeleo?
Mimi kwa bahati nimekuwa katika vipindi vyote viwili. Kipindi ambacho tumefanya kazi na chama cha upinzani kwa maana ya CUF, katika kipindi ambacho tulifanya kazi kama kwa pamoja. Yaani tulikuwa tunafanya mambo, shughuli nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya ambazo zinahusiana na baraza zilikuwa ni shughuli ambazo tunafanya kwa pamoja. Na kwa bahati wakati huo kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa maana kwamba hata mawaziri walikuwa ni wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ni kwamba kulikuwa na CCM pamoja na CUF. Na kwa bahati kwamba na sisi backbenchers pia tulikuwa wakati huo, mimi kama backbencher, lakini tulikuwa pia tunatoka katika vyama viwili.
Viwili.
Sasa kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa unaweza ukashangaa sana, kwa sababu jambo lolote likiletwa na backbenchers likienda serikalini, serikali haijalishi wao walikuwa wanatoka vyama mbalimbali, walikuwa ni wamoja, wanasimamia serikali. Na backbenchers na sisi tulikuwa tunasimamia mambo ambayo yalikuwa yanahusu, kama ni kuishauri serikali, kama ni inapitishwa mswada kusema kwamba hapa sipo, lakini tulikuwa tunashirikiana katika nani. Sasa kipindi hiki na watu wengi walitarajia hivyo, walisema kwamba kwa sababu wako, sio kweli hata kidogo. Mimi nakataa kabisa. Tena baraza limekuwa limoto sana kwa sababu ni wenyewe, kwa sababu ndio kazi yetu.
Ndio kazi yetu.
Waheshimiwa wawakilishi wanafahamu majukumu yao. Moja katika jukumu lao ni kusimamia serikali. Maana kwamba kama jambo serikali inatakiwa itekeleze, haikutekeleza, wanakuwa wa moto sana. Wanakuwa wa moto sana na wanaisimamia, na kwa kweli hata serikali yenyewe inaona kwamba kwa kweli wawakilishi wanatekeleza majukumu yao.
Sasa usemi huo kwa kweli mimi siuoni kama una ukweli mkubwa ndani yake.
Hapo hapo kuwepo peke yenu kwenye baraza, huoni kama kutafanya uchaguzi unaokuja kuwa ni mwepesi sana kwenu?
Uchaguzi ni uchaguzi. Huwezi kusema, kwa sababu uchaguzi ni ushindani. Huwezi kusema kwamba katika ushindani utapata wepesi.
Mnashindana na nani sasa hivi?
Kwa sababu tutashindana, of course sisi kama chama, kuna chama cha siasa na kuna vyama vingine vya siasa hapa Zanzibar. Nafikiri kama sikosei kuna vyama 14 vingine vya siasa ambao viko hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba hawa watakuja kugombea, kushindana na sisi. Kwa hiyo sioni sababu ya kusema kwamba eti utakuwa ni rahisi, kwa sababu sitaki tujipweteke tukasema kwamba utakuwa ni rahisi.
Tunasema utakuwa ni rahisi kwa sababu ile unajua upinzani, ile timu pinzani ambayo ilikuwa labda inasumbua sana, inawasumbua sana, inawafanya msilale, haipo. Ndio maana tunaona kitu kinakuwa kama rahisi rahisi hivi.
Mimi nafikiria ni kwamba inaweza ikawa kwamba tutashinda. Mimi naamini hivyo.
Wacha we.
Mimi naamini kabisa Chama cha Mapinduzi kitashinda. Unaona, hilo ni moja. Kwa hiyo lakini siamini kwamba ushindi wetu utapatikana hivyo kama hivyo kwamba iwe kirahisi rahisi. Kwa sababu tayari uzuri ni kwamba tayari Chama cha Mapinduzi kimeshajipanga. Kwa sababu moja katika jambo ambalo Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unafanyika kwa 100%. Utekelezaji wa ilani umefanyika kwa 100% na sio zaidi ya 100%, kwa sababu hata kuna miradi, baadhi ya miradi ambayo haikuwa ndani ya ilani lakini bado imetekelezwa. Kwa hiyo unaona kwamba kwa kweli urahisi wenyewe utakuja kwamba wananchi, tunaona sasa hivi vuguvugu la wananchi ambao kwa kweli wana imani kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Urahisi wake utakuja hivyo. Lakini Chama cha Mapinduzi hakitokaa kikasema kwamba kila kitu kitakuwa okay. Kwa hiyo hapana, tunapanga mikakati mizuri, tunahakikisha kwamba ushindi ni lazima.
Okay, niko na wewe mama leo, yani sikuachi leo mpaka dakika ya mwisho. Mheshimiwa, unaamini katika siasa ya ujamaa na kujitegemea?
Sana. Na ninaamini kwa sababu siasa ya ujamaa na kujitegemea kwanza kabisa sisi ni watoto wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Tunakuwa tunaimba siasa ya ujamaa na kujitegemea. Waasisi wetu walizungumzia siasa ya ujamaa na kujitegemea. Lakini siasa ya ujamaa ilitoa dira ya kuonyesha namna gani tutaishi katika maisha ya kujitegemea tukiwa pamoja, tukiungana wote wa Tanzania, tukijenga nchi yetu ili kwa ajili ya manufaa ya kila mmoja. Kwa hiyo siasa ya ujamaa na kujitegemea ilitupa picha ya kuona kwamba tunaweza kuishi katika mazingira ambayo yataondoa umaskini, yataondoa ujinga na yataondoa maradhi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ilikuwa ndio sera kubwa ya siasa ya ujamaa ya kujitegemea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na tunakokwenda ni kuzuri. Tunakoelekea ni kuzuri. Kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kubadilika, lakini siasa ya ujamaa na kujitegemea ndio siasa safi kabisa.
Okay, mama, naomba nikushukuru sana kwa muda wako. Muda wangu umekuwa sio rafiki kwa sababu unatakiwa nilipe bills, wenyewe naona wanagonga, mboni vipi, mboni vipi. Lakini nashukuru sana kwa muda wako na nimefurahi kuwa na wewe katika The Mboni Show.
Na mimi nimefurahi sana.
Na nimefurahi kwa sababu wewe ni mmoja wa mashabiki zangu. Kwa hiyo hiyo pia Nasikia faraja.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana na mimi nimefurahi kuwa pamoja na wewe, lakini na mimi nimefurahi na wewe ni mmoja katika mshabiki wangu. Actually nakuona mara nyingi, leo nimekuona live kabisa, nimefurahi sana kukuona live, lakini nimefurahi sana kwamba umeolewa, umepata mwenza.
Asante.
Na nimefurahi kumuona mtoto wako vile vile.
Nashukuru sana, asante.
Nikutakie kila la heri na mafanikio makubwa katika maisha yako ya kazi pamoja na ya familia.
Asante sana mama. Nashukuru sana mama, nashukuru sana.
Asante. Asante.
Kwa sababu nyinyi ndio mnatupa nguvu. Unajua kukupigia mtu kama wewe, umetoka kwako, umenifuata mimi hapa Hotel Verde. Mimi nashukuru sana mama.
Asante, nashukuru sana.
Jamani, hiyo ndio ilikuwa The Mboni Show tukiwa tunarindima kutoka visiwani Zanzibar. Kama ambavyo mnajua sisi kokote tupo.
Tukitoka Marekani tunaenda Uingereza, tukitoka Ivory Coast, kokote tupo na bado tunajilinda na korona. Tuko sawa kabisa, tuko imara kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie hili janga litutoke. Asante sana Mona Beauty Center Spa kutoka hapa Zanzibar kwa ajili ya makeup yetu mimi na mheshimiwa. Bila kusahau jamani, unajua mtu akikupa kitu mimi najidai, wewe ukinipa zawadi lazima nikutangaze. Thank you so much my sis Mariam Papilon, mwenye papiloni zake mjini Dar es Salaam, kwa a very very nice shirt. Nimependeza, hakika nimependeza. Takuwa mchoyo wa fadhila kusema thank you so much Hotel Vedi kwa ajili ya venue nzuri kabisa. Thank you my sponsors ZSSF, Serengeti Lager. Merci. Shukran jazil, asante sana. Bila kusahau thank you crew yangu ya Mboni Show, ya The Mboni Show, nawapenda. Love you all.
The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.